Hapo sasa ndio
Haiwezi. Haiwezi.
ni quite tricky.
Inakuwa tricky, eh?
Inakuwa tricky
Very tricky. That is Mercy Masika. The song is known as Milele. It was a great blessing to this generation. Mi nilikuwa na work kwa station fulani, a Christian station, Hope FM then.
back then.
And that song was
Ulikuwa na show fulani nzito, nakumbuka.
eh? Unakumbuka? Hiyo song ilikuwa blessing those days.
Na hii ngoma ilikuwa kubwa kabisa.
Yes. So welcome back to Tukuza Inspire, Refresh, Connect. And it's good to have you. We had Evelyn Wanjiru earlier on, and we just want to remind you that this afternoon from 1 p.m. tunaenda St. Andrews PCEA because she'll be launching her album inaitwa Wewe Mkuu, lakini tunaijua kama Zaidi ya Yote, tukaibatiza Zaidi ya Yote.
Yeah. Tuliibatiza.
So Mercy Masika atakuwa pale, Pitson and many more other guys as we praise and worship God. My name is Anthony Ndiema together with the DJ Sadiq.
The Mix Genius.
Chuna chuna.
Yeah.
Unachuna tu?
Tunachona tu.
Bas. As we celebrate even his new beginning right here on Tukuza, wacha tumkaribishe bana. God is going to do a new thing in his life as we speak to one another, as we get blessed, and as you also get blessed from us. But right about now, yeah?
Umesema wanikaribishe. Umesema wanikaribishe.
Wakukaribishe.
Kwa wale ambao wangependa kunikaribisha, pale chini ya runinga yako kuna namba ya M-Pesa. Zikuje, zikam.
Zikuja Buda, usijaribu. But right about now we have Mercy Masika. We all love her. Her music has been a blessing to us.
Yeah.
Hii crew yote, yani the whole crew, watu wako kuanzia kwa Mabel, watu wa technical, cameraman, we love her and we love her song Mwema.
The whole clue.
Mercy, karibu sana.
Asante.
Uko viti?
Ai, niko poa.
Eh?
Niko poa sana.
Habari ya ni Kitui ama ni Masaku?
Ai, nawe nimetoka kanisa JCC saa hii. Please, eh. Wacha hizo watu wa Machakos wajui hapa.
Nachoma.
Na tukasikia Bishop Kiuna leo akipreach just before he introduced the Reverend Kathy Kiuna, akasema wewe unafaa kuwa mahali.
Eh.
Ni vizuri alikukumbusha juu naona ingekuwa story ingine, but ulikuwa unakumbuka.
Ne. Eh, nakumbuka Evelyn Wanjiru. Tunaenda St. Andrews.
Bas, afternoon.
Evelyn Wanjiru. Yeah, I'm sure it's going to be an awesome concert.
It will be. But good to have you.
Yeah.
Imekuwaje?
Imekuwaje? Imekuwa poa, nimekuwa nikiona favor ya Mungu.
Sana.
It's just amazing.
Wow.
Yeah, what God can do. Yes.
You've taken quite a break before you did Mwema.
Yeah.
And Mwema just received airplay. Unasikianga tu. Did you expect that?
No. No. Nilikuwa niko Ukambani, nauza mkate. Seriously, I was.
For real?
Inaitwa Yata bread. I'm sure wale wanaikula wanaijua.
Oh.
We.
So tukafanya tu song na V, oh, powerful song. Hatujui, so it's just amazing what God has done. Yeah.
And your song, sijui kama ulikuwa na shida song yako ikicheza kwa club before. Were you okay?
Ah, sikuwa na shida. I was okay. Kwanza hii song by then ni noma juu wase wenye wajaokoka. Unajua ni gospel. Totally wake mwana akamtuma duniani. Totally gospel. And so it's amazing that it's preaching. Mtu hawezi sema hajui kama Pitson ni kulenga tu. Ashasikia.
Kusikia umesikia.
Ashasikia. Yeah. And I'm grateful.
Wow, and we bless God. Mwema has done so well, and it's been amazing. It's been
That's my son.
oh, that, oh.
Tuko na mgeni.
Niaje daddy? That's your son, eh?
Okay. Okay.
Nice.
Moho nayo.
Milele.
Yeah.
There's a song you did with
Emmanuel?
Emmanuel Rafton.
Yes. No, no, no.
Ilikuwa nani?
Ilikuwa
Emmanuel alifanya na nani?
peke yangu.
Okay.
Hiyo alifanya peke yake.
Kuna song umedo na Rafton?
Hapana, Rafton ni mzee.
Kuna
Tulianza na yeye. Okay, I hope he's not listening. Okay. Hapana, ni mzee, tulianza na yeye.
Ni mzee ukweli hata eh.
Sawa, sasa ufikia tulikuwa pamoja akina Henry hiyo time ya kitambo ukiwa primary.
lakini just before Mwema alifanya karege hivi kanaitwa This Life.
Yeah. This life,
And this life is a very, very good one.
It's not a rehearsal.
Do you know it?
Yes.
It's so amazing. This life is for once. You only live once and we will give an account.
Amazing.
Yeah, yeah.
Today we are talking about new beginnings. And I'm sure for you this season, as you enter into this season, God is doing something great.
Yeah. Yeah.
But more so to the young people.